Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Kwa wale ambao wanaswali misikitini wanaume, nadhani mtakuwa ndugu zangu ni mashuhuda kwamba baadhi ya ndugu zetu katika misikiti huswali wakiwa wamekaa juu ya viti au wamekaa chini juu ya zulia, na wanaswali kwa kukaa kwa sababu hawawezi kusimama. Nataka kulizungumza jambo hili leo inshallah, kwa sababu ndani yake kuna makosa ambayo hufanya baadhi ya watu. Awali ya yote, naomba kwanza ndugu zangu tuelewe kwamba jambo la kusimama katika sala za faradhi ni lazima. Yaani hizi sala tano za faradhi kusimama ndani yake ni lazima. Yaani kusimama katika sala ya faradhi ni nguzo ya sala. Na kwa hivyo ikiwa unaweza kusimama na hujasimama ukasali kwa kukaa kitako, basi sala hiyo haikubaliki kwa sababu utakuwa umevunja moja ya nguzo za sala. Kwa hiyo hili naomba lifahamike vizuri sana, kwa sababu hata kwenye majumba yetu haya kuna baadhi ya wanawake wanasali wakiwa wamekaa kitako ilhali wanaweza kusimama, lakini utamsikia tu anasema, ah, nimechoka leo, sijisikii vizuri, sijui mgongo unaniuma. Anaweza kusimama lakini basi anakaa kitako, akiumwa kidogo tu anakaa kitako, lakini kusimama anaweza kwa zile dakika chache ambazo anaswali. Swala hii haikubaliki. Ikiwa unaweza kusimama katika swala ya faradhi, ni lazima usimame, na usiposimama umevunja nguzo ya swala, na kwa hivyo swala hiyo haikubaliki. Ikiwa huwezi, basi hapo swala yako itakubalika, kwa sababu ndo huwezi, na Uislamu haumkalifishi mtu juu ya jambo asiloliweza. Sasa ndugu zetu ambao wanaswali misikitini kwa kukaa kwenye viti au kukaa kitako chini, kosa la kwanza, wapo baadhi yao wanaweza kusimama, wapo. Na utaona mtu anakaa kitako akiingia msikitini akiswali, lakini nje ya msikiti unaweza kumkuta kasimama kwenye eneo fulani kwa dakika zisizopungua 10 au zaidi ya 10, dukani au kasimama pembeni ya uwanja anatazama mpira na sehemu nyinginezo, unaweza ukamkuta kasimama kwa dakika 10 au zaidi. Sasa huyu maana yake nini? Huyu maana yake analeta uvivu kwenye swala na anaacha nguzo ilhali anaweza kuitimiza. Swala ya mtu huyu haikubaliki. Kwa hiyo ili ukae kitako kwenye swala ya faradhi ni lazima uwe huwezi kweli kusimama, kwa maana wewe huwezi, hasa una matatizo hasa katika mwili wako kiasi kwamba huwezi kusimama kabisa. Na hapo hapo yule ambaye hawezi kusimama muda wote ule wa kusoma Suratul Fatiha na sehemu katika sura nyingine, lakini anaweza kusimama kwa ajili ya kuleta takbiratul ihram, basi itamlazimu asimame alete ile takbira ya kuhirimia sala. Ile Allahu Akbar ya kuhirimia sala ni lazima ailete akiwa amesimama wima, ikiwa anaweza. Kisha baada ya hapo, kwa kuwa hawezi kusimama kwa muda mrefu, basi atakaa kitako. Imamu Nawawi rahimahullah anasema katika kitabu chake Al-Majmu' juzuu ya 3 kurasa wa 296, anasema yajibu an taqa'a takbiratul ihrami bijami'i hurufiha fi hali qiyamihi. Anasema Imam Nawawi, ile Allahu Akbar ya kuhirimia sala ile ni lazima mtu ailete akiwa amesimama, herufi zake zote ile takbira zipatikane akiwa mtu amesimama. Fa in ata biharfin minha fi ghairi hali alqiyami lam tanaqid salatuhu fardha, sala yake ya faradhi mtu haitokubalika, hatohesabiwa kuwa amesali faradhi ikiwa herufi moja tu ya ile takbiratul ihram itapatikana nje ya kisimamo. Kwa hiyo ikiwa mtu anaweza kusimama na kuleta takbiratul ihram akiwa amesimama, alete takbiratul ihram akiwa amesimama, Allahu akbar. Kisha baada ya hapo atakaa kama hawezi kusimama muda mrefu. Na vile vile ili akae awe hawezi kweli kusimama, ikiwa unaweza kusimama Hata kama itakuwa ni kwa maumivu ya mbali mbali kidogo, lakini unaweza kusimama, ni lazima usimame. Ikiwa umeshindwa kabisa, hapo sasa ndo utakubalika wewe kukaa. Sio sehemu nyingine unaweza kusimama, lakini ndani ya msikiti tu wewe ndo unakaa kitako, sala haikubaliki kwa sababu kusimama katika sala ya faradhi ni lazima. Mfano mwingine au jambo jingine ambalo halieleweki, mtu anaweza pia kusimama lakini akawa hawezi kurukuu au kusujudu, ana matatizo labda ya mgongo. Ikiwa unaweza kusimama lakini huwezi kurukuu na kusujudu, basi utalazimika usimame. Ukifika huo wakati wa kurukuu, sasa wewe ndo utakaa kitako, uiname kidogo, iwe rukuu yako ya namna hiyo, kwa sababu huwezi kurukuu ile rukuu kamili. Lakini sio kwamba huwezi kurukuu tena ukakaa kitako kwa sababu ya kesi ya kutokuweza kurukuu. Hapana, usichanganye mambo. Kusimama ni nguzo mbali, rukuu ni nguzo mbali, sijida ni nguzo mbali. Kwa hiyo ukiwa huwezi moja, nyingine unaweza, ni lazima uitekeleze hiyo unayoiweza kiukamilifu. Kwa hiyo ikiwa huwezi kurukuu ilhali ukiwa umesimama, basi utarukuu kwa kukaa kitako, utainama tu kidogo. Lakini hilo halikufanyi wewe upate ruhusa ya kukaa kitako wakati ambao ulitakiwa usimame kwa ajili ya kusoma Suratul Fatiha na sehemu ya sura nyingine, ikiwa unaweza kusimama. Kwa hiyo ni lazima usimame ikiwa unaweza kusimama. Kama huwezi kurukuu tu lakini kusimama unaweza, ni lazima usimame, kisha wakati wa kurukuu ndo utakaa kitako. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wale ambao wanazembea katika jambo hili, mtu anaweza kusimama lakini maumivu kidogo nikisimama, kisha hilo likampelekea yeye kukaa kitako, swala haisihi. Hili ni lazima tulitanabahishe kwa watu wapate kuelewa.